Yes, kama ilivyo kawaida, kama tulivyokuambia, leo tuko hapa maeneo ya Mbagala. Hapa kuna tournament ambao wanaweza kusema ni bonanza. So na hawa ni mashabiki wa Simba wamekuja kuhamasisha kuelekea mchezo wao wa kimataifa ambao unaenda kufanyika pale kesho katika uwanja wa dimba la Benjamin Mkapa. Kama unavyoona shamra shamra zinaendelea hapa. Unatakiwa mwana Simba ukakate tiketi ili ukaione Simba yako, ndio kilichokuwepo hapa, hakuna kitu chengine. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh kama kawaida.
Kama kawa.
Ubaya ubwela.
Ubaya naona mmekuja kuwafurahisha, mmekuja kuwapa zawadi, lakini kubwa mnahitaji watu wahudhurie uwanjani.
Ubwela. Kikubwa tunahitaji watu wajitokeze kwa wingi uwanjani. Tunawaomba mashabiki wa Simba popote walipo. Tiketi ni bei rahisi, shilingi 3000, 5000, 15,000, 20,000. Na imani kila mwana Simba yoyote atakuja uwanjani. Tunaomba mwana Simba yoyote, kama kweli unaipenda Simba, njoo uwanjani. Sisi tunasemaje? Ubaya ubwela. Furaha inaanzia leo, kuanzia kule Kongo, pia na hapa kuna tamasha letu la Simba Sports Club. Pia tunasemaje? Kesho tunapiga goli nyingi sana. Yaani hamna goli 7. Mwanangu goli 7, mwanangu Mukwala ana goli zake 3, anaondoka na tike ya kwanza kwenye kombe la shirikisho.
Ngapi?
Na namuona mwanangu Shemaloni Fondo ana goli lake 1 na mwanangu Ateba ana goli zake 2.
So sasa unahitaji mashabiki wa Simba tu, kwani mashabiki wa Yanga mwahitaji kuja kuwashangilia? Mama alisema zinapocheza mashindano ya kimataifa timu zote ziungane, mashabiki wote waungane.
Sisi tunachoomba kwa sasa hivi mashabiki wa Yanga, furaha iko Msimbazi. Kwa hiyo tunawaomba nao kama wanaweza kujitolea, maana sisi hatutoi supu. Ukija pale na pesa yako, kata tiketi, njoo uwanjani. Sisi hatuna kiingilio cha supu. Kwa hiyo tunachowasihi mashabiki wa Yanga, kama una pesa shilingi 3000 tu, unakuja uwanjani, unaiangalia Simba Sports Club, unapata furaha. Yeah.
Kwani wao hawataki furaha?
Furaha wataipata wapi kwenye timu yao sasa hivi? Furaha hamna, kwa sababu yale madawa ya kulevya sasa hivi hawatumii. Kwa hiyo mpaka sindano ile watumie sindano ndio mambo yanaenda. Kwa hiyo sasa hivi, na ndio maana unaona kwamba wachezaji wao wanacheza hawana morali, kwa sababu vile vitu ambavyo walikuwa wanatumia mara ya kwanza Azamu tayari kashaviachia. Kwa hiyo wanashindwa kuvitumia kwa sababu wanaogopa shirikisho la mpira wa FIFA wanaweza wakawafungia, na ndio maana sasa hivi hadi kiwango chao kimedrop.
Unawaambiaje sasa mashabiki wa Simba?
Mashabiki wa Simba cha kuambia waje uwanjani kwa wingi. Muda uliobakia ni mchache. Mechi yetu ni kesho mapema tu saa 10, wajitokeze kwa wingi uwanjani na imani tutawapelekea moto. Yaani moto tutawapelekea. Na tunasemaje? Mechi ya Yanga na TP Mazembe, Yanga anakufa goli 3, anarudi nyumbani. Na tutahakikisha kwenye mashindano haya ya klabu bingwa Yanga anaondoka bila pointi hata moja. Yaani ajione kwamba yeye anadoge aje kwetu sisi, ajifunze kwamba sisi tunacheza vipi mashindano ya kimataifa. Naongea hapo kwa sababu hamna mtu yoyote anaweza kutetea nafasi 4 isipokuwa Simba Sports Club. Sisi ndio tulianza kuizingiza timu 4 kwenye mashindano ya kafu, na sisi ndio tutamaliza. Nani tutaamua aingie, nani tutaamua aanze. Na msimu huu Yanga na imani kwenye mashindano ya kafu hata kabisa, kwa sababu tuna mpango wa kabisa, yani hamna maliza hata kuna nafasi ya 7 hivi au ya 6 kwenye mashindano ya ligi ya nyumbani NBC. Na kule kwenye mashindano ya kafu tutahakikisha anaondoka pale hana pointi hata moja. Sisi tushasema ubaya ubwela. Kule kafu hamna kayoko. Hilo hamna kayoko.
Hamna?
Walitudhulumu tukalia sana kwenye media, na sasa hivi Mwenyezi Mungu kashaona kwamba sisi mashabiki wa Simba tumelia kwa kudhulumiwa, na sasa hivi Mwenyezi Mungu ndio maana anatulipa. Anatulipa vipi? Tunapata furaha wana Simba, na ndio maana sasa hivi wana Simba wote popote unapomwona mwana Simba amenawili. Hapo unapoona watoto shavu dodo. Mtoto kwa sababu anaipenda Simba lazima atoke shavu dodo. Yeah.
Eh bwana, ubaya ubaya, wana Simba mnafurahi, wana Yanga wanahuzunika.
Ubwela! Ubwela!
Leo majira saa 10 pale Lubumbashi wanatoka.
Unajua nikwambie kitu, Simba haina mfano katika Tanzania hii. Kwa sababu nasema hivyo, Simba Ni timu bora kuliko timu zote. Ushaelewa? Ukiona Simba kafungwa, kafungwa kwa magumashi.
Ukiona Yanga kafungwa,
Kafungwa kwa halali. Mechi tano. Mechi tano. Alafu unasema kabisa umebahatishwa. Yaani mimi nikupe siri. Yanga mwaka huu ameingia kwenye mfumo wa choo cha kike.
umeona Tabora lakini wanachokifanya Tabora kamkalisha na Azam jana.
Nani? Ah, nisikie vizuri. Tabora kamkalisha nani? Azam kamkalisha na Yanga. Mimi sijamkalisha Tabora.
Umemkalisha.
Mimi nishampiga Tabora, nimemezana naye. Ushasahau? Mimi nishamkalisha. Ndio maana nakwambiaje Simba ukiona anashinda, anashinda halali. Ndio mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Mashabiki wa Simba kesho tukajaza uwanja. Hicho kitu nikwambia ukweli. Kama mimi MZEE wa Ungo, rais wa Kilindi, nimetoka Kilindi jana, nimefika mpaka leo, nimeingia usiku saa 8 ya usiku kwa sababu ya Simba. Ujue Simba tuna uhakika wa kushinda. Lakini hao kunguru weusi wanaelea wajui sehemu ya kutua wapi. Mpaka sasa hivi hawana point, wana pointi 0. Ushaelewa? Ndio timu ambayo ya 0. Yaani sasa kama na shuleni ule ni nani? Loser. Hana kitu. Umeelewa vizuri? Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Mashabiki wa Yanga watapata tabu sana na tabu inaendelea. Wamekutana na Namungo mbovu. Yanga safari ni mbovu kuliko. Umeelewa vizuri? Yanga ni timu mbovu kuliko. Yaani si wazee, sindano hizo zimefeli.
Au wazee
Sindano cha kwanza uchawi, cha kwanza kayo, cha pili kayoko. Ushaelewa vizuri? Sasa kule walipoenda hamna kayoko. Umeelewa vizuri? Walipoenda hakuna kayoko. Unaochezwa ni mpira. Na ndio maana fuatilia kwenye Simba akitaja Debora Fernandes mpira unatembea.
Mapambo,
Mavambo, yani anacheza rasta zinaruka na mwenyewe anacheza. Kuna huyu mtoto wa Wesu kutoka Kinondoni. Umeona vizuri? Huyo mtoto ana balaa, akicheza angalii pasi za kisigino tunga. Umeona vizuri? Lakini nataka niwaambie kitu kimoja, mashabiki wa Simba na waahidi. Hichi kitu nawaahidi MZEE wa Ungo. Kesho tunapiga wale chuma 2 pointi 3 lazima tuchukue kama Ungo ulivyoandika. Kapu la magoli lazima lijae magoli haya mawili. Mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Simba, tukajaze uwanja.
mtoto karudi Yusufu Kagoma, mulimisi,
Bana usimtaje. Usimtaje huyo mtu. Kagoma Kagoma kwenda. Sawa vizuri? Kagoma Kagoma kwenda kwenye timu ya mbovu. Umeona vizuri? Mimi na mtoto ana haki ya kugoma kwenda kuchezea ile timu.
wamemchukua Mwenda sasa hivi.
Ah, Mwenda nani mbovu? Kuna Fei Toto, Feisa Toto. Yaani huyo mjamaa yake na anaenda hivi unaambia ushangilie. Akija Simba goli likiingia alirudi. Sio amezoea kule kwenye timu yake Azam, akishinda Fei Toto goli linarudi. Lakini Fei Toto akija Simba akishinda goli alirudi. Kakutana na timu bora. Hicho kitu nachokwambia, kuna Mpanzu yupo juu. Kwanza unamjua huyo mtu? Leo kesho tarehe 15 dirisha linafunguliwa. Likishafunguliwa tu Mpanzu anaingia kwenye nini? Kwenye uwanja tunampokea. Wow! Mtoto kutoka wapi? SC Vita, karibu. Hii ndio Simba Baraka Mpenya mda wote anatangazia vitu. Ushanielewa? Bwana Mpanzu hapa kashaingia. Go! Yanga 0, Simba 3. Yaani hiyo nakwambia raundi ya pili. Goli hizi tunawapiga watoto.
Lakini hao unawazungumzia wa raundi ya pili kuwafunga, umewashinda misimu mechi 4 mfululizo wamekutepetesha. Turudi kwa mashindano yetu ya kimataifa. Unaona, kwenye upande wa kimataifa kesho mechi yenu, wachezaji wanaonekana wana morali, kila kitu kiko sawa. So nyinyi kwa upande wenu wa mashabiki, mechi iliyopita hamkuparticipate kwa kiwango kikubwa. Mashabiki mliingia kama 28,000, hamkuionesha timu yenu. Vipi msimu mechi hii mnawaambiaje sasa wachezaji kwa upande wenu nyinyi mnaenda kuwajibika vipi mashabiki?
Yaani kama wachezaji, mechi ya kesho Jumapili tarehe 15 ni mechi ambayo wachezaji wanajiamini na lazima tukashinde. Hicho kitu lazima niwaambie. Confidence ipo vizuri ya wachezaji. Unaenda kumwanzisha Kamara Spiderman, ushaelewa vizuri? Pale kuna mtoto mmoja anaitwa Spare Jeyala Hamza huyo. Umeelewa vizuri? Kuna Kapombe, kuna Shabalala, katikati kuna Chemaloni Fondo, kuna akina Debora Fernandes. Wewe Simba hiyo unafikiri haitoleta matokeo? Simba ile mechi tuliocheza iliyopita tulifunga goli 2-1. Ile mechi sisi tumecheza kwa akili. Waarabu wakorofi. Tungewafunga wale watu. Hapa ingekuwa tukaliki.
Lakini Yanga alishinda pale pale
Yanga aliyeshinda pale pale mwaka gani?
na finali na USM Alger, Algeria ile ile, na nyinyi wenyewe mlisema kama kulikuwa kuna vita vile ile finali
Sio kwenye uwanja ule. Algeria leo lakini sio kwenye uwanja ule. Ah, uone kwani hata wenyewe wamechukua hiyo finali? Ndio maana ujue kama kule sio pazuri. Yaani sisi tukaenda kwetu tunaenda kwa mitego. Yanga ameenda kule hajashinda kashinda. Lakini hajachukua kama kuna nini?
kashinda, lakini kama kuna vita, kama kuna vita
Na ndio maana nakwambiaje sisi tumetumia tekniki. Sisi tunakuja kumaliza Benjamin Mkapa. Mechi zetu 3 pointi ngapi? 9. Umeona vizuri? Sisi tunapita. Lakini wao washikaruza nyuma wana pointi 0. Hawajashinda hata mechi.
MZEE wa Ungo twende.
Nisikie. Ngoja kwanza.
Mwaka juzi Yanga hawajafika finali, wamefika finali.
Wamefika finali.
Mwaka jana wameishia wapi?
Robo.
Mwaka huu wanaishia makundi. Mwaka huu wanashinda, wanaishia makundi. Lakini Simba ataendelea na kuonyesha kama sisi hatuendi kwa kubahatisha. Robo tunaicheza Simba.
MZEE wa Ungo, mimi na swali moja nataka nikuulize. Ukifuatilia trending ya Simba, kipindi cha kwanza waga inacheza vizuri, lakini kipindi cha pili ukifuatilia mechi na Bravos, ukija hata mechi ya juzi walioruhusu magoli. So kipindi cha pili kuna shida gani kwa upande wenu nyinyi mashabiki mnaona kama kinatokea?
Yaani kwenye mpira ipo. Sio Simba, sio Barcelona. Mpira unakuwaga unapewa na nyakati, ndio maana ukaambiwa kuna dakika 90. Ukiona Simba kacheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili karudi, hajaonesha ule uwezo, ni moja ya mchezo. Lakini kikubwa tumeenda kumaliza mechi, watu wanaangalia dakika 90. Dakika 90 zimeisha, tunashukuru, lakini hayo ni mapungufu tu ya nini? Ya kuchukua nini? Pumzi, kwa sababu kama pumzi zinakata, lazima mpira nao unakuwa temporary ya mpira inafanyaje? Inashuka. Na ndio maana hata wale watu dakika 5 wametufunga goli hizi. Dakika 5 wameshinda goli mbili. Lakini mpira baada ya Simba kuingia kwenye damu, angalia mpira ulichezwa vizuri. Ndio mpira ulivyo. Maana mimi ninachokisema, nimepoteza kwao, lakini kwangu siwezi kupoteza. Siku zote kila mtu anatunzwa kwao. Mimi kwa Mkapa, mheshimiwa, naomba kwa ulipo, ulipolazwa huko, ukae sehemu mahali pema, rais watatu. Yaani umetujengea uwanja ambao unawekwa historia na Simba tu peke yake. Lazima sisi tukashinde pale kwa Mkapa. Kama tumefunga Al Ahly, kama tumefunga Mazembe, kama tumefunga AS Vita, kama na Zuzu tuwafunge Sevilla. Lakini tukaona hii timu ya Ulaya tukiwafunga itakuwa jau. Tumetoka 4-5. Ndio mmoja mpira, ndio anachokisema mashabiki wa Simba, kesho tukajaze uwanja Lupaso. Viongozi wamesimama vizuri. Msemaji wa dunia, huyu mshikaji, huyu jamaa apewe msemaji wa dunia, sio tena wa Afrika. Huyu mshikaji kwanza anatuendo kwenye mazingira magumu. Wangekuwa wasemaji wengine washazimia kama Ally Kamwe Mvamani. Umeona vizuri? Kama Ally Kamwe Mvamani, lakini Ahmed Ally semaji la dunia HD, yule mshikaji anajua. Kwanza tunapitia mazingira magumu, lakini anatuendo na tunajaza uwanja kwa sababu ya kwake yeye, mashabiki wa Simba. Lakini angekuwa akina Manara hapo sasa hivi washatimua. Hata kuhojiwa hawataki, lakini mwanaume anajipambana, anahojiwa na anajibu. Shauri vizuri. Ndio mpira tunaotaka sisi.
E bana, kula maua yako kwanza Ahmed Ally popote ulipo.
Maua yake lazima apewe yule mtoto. Na anapoenda Mungu naomba kabisa kama atapoenda, yani apewe mapepo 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 ya jazani kwenye likapu na lijae na liondoke. Unaona vizuri? Yule mshikaji anajua mjamaa yule kaletwa na Mungu, katunukiwa. Ngome siri kabisa. Ndio maana hata wasemaji wote wanamshindwa. Wasemaji 12 wanaongea na msemaji huyu mmoja.
Moja.
Ukija kwenye dini kasoma, ukija kwenye nini kasoma. Uswali kwa kwenye masuala ya nini pale?
Wanasema anawapiga kote kote.
Yaani anapiga kote kote. Pale nunu imekaa. Ndio ujue yule mtoto wa Kimakonde hapo vizuri. Unaona vizuri? Mimi ninachotaka kusema, Simba tumepata watu. Simba tumepata viongozi. Wote wakina Mangungu sasa hivi wapo vizuri. Wametulia kwenye fomu yao. Wakina Chiko Ushindi wapo vizuri. Hamasa kama hivi zinachezwa, watu tuna enjoy. Simba ndio inatakiwa. Wewe nitajie mwana Yanga gani anaweza kaandaa hamasa kama hizi? Waige na hii. Waige na hizi. Tumeenda Mikumi, Simba wamefurahia. Tumecheza bonanza Mikumi Morogoro. Msimu huu hata mwenyewe hujasahau tumepanda treni ya SGR pale. Mwendo upepo ndani ya lisali moja tumefika Morogoro. Wewe mwenyewe ushahidi. Tumecheza Mwembe Yanga. Wewe mwenyewe shahidi, tumekuja leo za Kiemu Mbagala kwa watoto wa tauni na tunacheza, tunaonyesha kama sisi ndio Simba. Na kesho tunajaza uwanja.
Ubaya tumalizie hapo.
Ubwela. Haya.
Shukrani sana.